Jimbo la Embu Peter Kimani ametawazwa rasmi hii leo katika kaunti ya Embu katika hafla ambayo viongozi mashuhuri walihudhuria akiwemo Askofu Anthony Muheria, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Rais William Ruto pamoja na viongozi kutoka pande mbalimbali za humu nchini. Askofu Kimani hapo awali alihudumu kama mchungaji katika gereza hapa jijini Nairobi.
Hafla ya leo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Askofu Anthony Muheria pamoja na maaskofu wengine. Askofu Habachas Matthews Maria Van Megan ambaye ni mwakilishi wa Papa Francis amemshinikiza Askofu Kimani kuendeleza Injili bila ya kuzingatia eneo, kuwabagua watu kwa misingi ya utamaduni au hata tabaka.
Tomorrow you could be sent far away from here. Today it's Mount Kenya. Tomorrow it could be Mount Elgon. Actually, first and foremost, you should identify with those who are less known to you.
Kulingana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kutawazwa kwa Peter Kimani kutakuwa na manufaa mengi kwa wananchi.
Mtu mpole, mtu wa heshima, mtu ambaye ana utu, na mimi sina shaka wenzangu wa Embu mmepata kiongozi ambaye atakuwa mtu wa kuchunga masilahi ya wale ambaye anaongoza.
Kutawazwa kwa Peter Kimani kunajiri kipindi ambacho kanisa limejipata katika mvutano na uongozi ulioko madarakani.
To serve the people holistically and in solidarity for the good of all. So let us embrace each other in this area and focus on this common purpose through listening to each other and also discerning what God wants us to do together.
Hafla ya leo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Rais wa sasa William Ruto, Naibu wa Rais Kithure Kindiki pamoja na viongozi wengine kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Askofu Peter Kimani hapo awali alikuwa na hudumu katika shirika la serikali la Kenya Prisons katika kaunti ya Nairobi, kisha kuteuliwa na kuwa askofu katika jimbo la Embu. Nafasi ya askofu wa jimbo la Embu hapo awali ilikuwa inashikiliwa na Askofu Paul Kariuki. Mwezi Agosti mwaka huu, Papa Francis alikuwa amewateua Askofu Wallace Ng'ang'a pamoja na Peter Kimani kama maaskofu wa kaunti ya Embu. Paul Kirobi, TV47.